Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Mimi wanapenda kuniita Mr 911, lakini nyuma ya kamera yupo mzee mzima ambaye ni Chaupole. Na leo kwenye exclusive interview tuko na baba mzazi Wanyago bana, unajua long time sana tunamuonaga mshikaji wetu anazoea baba baba. So leo tumeona tukuvutie naye ili tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui before. Lakini pia usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza. Shout out sana kwa wanamboka_255 kwa kutusogezea leo ambako tuko leo na mzee mahali hapa. So tunaenda na mastori na mzee. Baba, habari gani?
Salama.
Unajisikiaje leo?
Nashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Tuko salama.
Tuko salama. Labda kwa majina kamili kabisa wanakufahamu kwa majina gani?
Mimi naitwa Alembe Abedi Mkumu.
Tunazoea kumuona Nyago sana akiwa anasema mtoto wa Kumu.
Ya, mtoto wa Mkumu.
Huwa anamaanisha ni wewe?
Mimi ndo babake Mkumu mwenyewe.
Okay. Labda babangu wa kabla ya yote, before wewe ulikuwaga na ndoto ya kuwa nani?
Mimi ndoto yangu mimi ni fundi. Na hadi sasa mimi ni fundi.
Okay, labda tungejua fundi wa nyumba, fundi
Hapana. Mimi taaluma yangu kabisa ni mechanics.
mechanics.
Ya.
Mambo ya magari magari.
Magari, hiyo ndo taaluma yangu kabisa hiyo.
Hivi kuna jambo ambalo uliwahi kulifanya ukiamini kwamba utafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, yani tukizingatia kwamba kuna watu wanaamini kwenye mambo ya uchawi na nini, labda kuna jambo lolote uliwahi kulifanya ili kuweza kufanikiwa katika mambo yako?
Mimi kwanza ni muumini wa mafanikio. Mimi sijawahi kuwa muumini wa kufeli, sijawahi kufeli.
Hujawahi kufeli? Spirit yako kama ya mwanao.
Mimi spirit yangu kabisa sio ya kufeli.
Kweli. Okay. Labda tunapikini pia tulihitaji zaidi sana kufahamu baba. Maana tumezoea kuona ukiwa mazingira ya Dar es Salaam.
Ndiyo.
Labda hii inakukosti vipi kuwa mbali na familia yako? Huwa unaimudu vipi?
Mimi nimeshaizoea kwanza. Na sio kwamba kuwa mbali na familia yangu. Mimi familia yangu kubwa iko Dar es Salaam.
Okay.
Huyu Nyago mwenyewe kwao ni Dar es Salaam.
Okay.
Nyago yuko Dar es Salaam tangu yuko darasa la kwanza. Yuko Dar es Salaam.
Alianza chekechea.
Yeah, ameanza chekechea Dar es Salaam. Baadaye nikampeleka shule ya Kifaransa Dar es Salaam. Akawa anasoma pale. Ilifika sijui ilikuwa mwaka gani, ule mwaka wa 2000 na ngapi ile? 2011. Shule yao ikafungwa pale. Ilikuwa Mwenge kwa Kakobe kwa nyuma hivi. Kulikuwa shule ya Kifaransa pale. Ile shule ikafungwa na serikali. Sasa wameshaanza programu ya Kifaransa, kuwapeleka tena programu ya Kiswahili ikawa ni ngumu. Ndio nikawaleta kambini kuja kusoma programu ya Kifaransa.
Kusomea. Okay.
Na ndio kuja kwao huku.
Okay. Labda wewe ilikuchukua ugumu gani? Unajua maana mazoea yale kuishi na mtoto unaishi naye.
Yeah. Kwa kweli yani hao walikuwa kila baada ya yani kukiwa likizo hata wiki moja lazima ni waje Dar es Salaam.
Kwa kweli.
Lazima waje. Yani nilikuwa najikuta kama na wanyanyasa kiasi fulani vile.
Ndio.
Yani ilibidi paka humu kabla hata hizi TV zenu hazijafika, mnahisi wanangu ndio walikuwa wa kwanza kuwa na TV humu ndani. Hii TV cha screen cha kuweka CD.
Cha screen.
Nahisi wao ndio walikuwa wa kwanza. Yeye huyu Nyago.
Hiyo tulikuwa kuonesha upendo.
Niliwanunulia, walikuwa na kibeskeli humu. Kipindi hicho ndo kungali giza giza sana.
Hakujatawala mwangaza kama sasa hivi yani.
Si unajua sasa hivi kuna kaueni sasa hivi.
Okay. Labda wewe kama baba unajisikiaje mwanao sasa hivi ni star mkubwa kwa hapa mahome? Labda kwako wewe unajivunia kipi zaidi sana?
Kwake sijajivunia chochote kwake. Mpaka sasa hivi sijajivunia, ila kinachonipa imani tu ni mpambanaji.
Ndio.
Bado anaendelea kupambana na bado ana muda. Umri bado unamruhusu.
Wala unamruhusu.
Nahisi kuna kitu nitajivunia kwa baadaye, lakini sio sasa hivi.
Hivi waga unasikiliza ngoma zake anazoziachia mara nyingi mara nyingi?
Ngoma nasikiliza. Nasikiliza sana. Kila akitoa wimbo YouTube lazima niusikilize.
Hivi unakubali ngoma ngapi kwake?
Ngoma zake, wimbo wake mmoja tu ambao ndo na niliupenda kidogo, lakini sio sana kivile.
Sio sana. Okay, labda tunaweza kufahamu wimbo huo.
Yule ameimba nani? Sijui.
Naipigaga sana hata kwenye simu huwa na play sana.
Wago na play sana. Baba ana nyimbo mpaka za mwanae ndani ya simu bwana. Huo ni upendo.
Yeah, huwa naziplay sana.
Huo ni upendo sana.
Huwa naziplay sana.
Upendo mwingi sana.
Kama kuziplay naziplay. Na tena mimi nikiplay nyimbo zake naziplay YouTube ili niwe nazirudia rudia.
Ah, okay.
Unajua ile namuongezea nani hata viewers kidogo, huwa naziplay sana.
Yamuongezea, yani kweli. Kweli kabisa.
Huwa naziplay. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo ni nzuri, nyingine ambazo sijazinani sana, lakini ndio kama hivyo. Kuna wimbo mmoja walikuwa na wanaimba wanamshindikiza mwenzao, sema simu nimebadilisha.
Okay.
Ilikuwa kwenye nani ile simu nyingine. Nilikuwa na unani sana. Walikuwa wanamshindikiza mwenzao mmoja kule nini?
Ambaye alikuwa ni msanii wao.
Msanii wao ule ndo nimeupenda ngoma zake nini.
Okay, nafikiri okay.
Ule
Labda katika mafanikio yake sasa hivi ambao sasa hivi sisi tunaamini yupo kwenye hali nzuri, maana Nyago ni mtu mzito sana hapa nyumbani. Ni mtu ambaye ana fan base kubwa.
ndio.
Labda katika mafanikio yake ambayo tunayaona kwa sasa, wewe kama mzazi wake kuna mchango wako mle ndani?
Kwa mafanikio yake mchango wangu tu ni ushauri.
Ushauri mwingi sana.
Nahisi mimi ndo mshauri wake mkubwa. Na ndio maana nimesema sijajivunia chochote kwa kuwa yani kwa ushauri wangu naona ambayo amesha tekeleza ni kama 20% tu.
20% ushauri. Mengine hata anajaji mwenyewe.
Nahisi hivyo.
Hivi ilikukosti vipi kuona?
Ila labda kwenye ingefika angalau hata 50 asingekuwa kama alivyo leo.
Kweli. Labda ni kitu gani sawa uliwahi kumshauri na ukaona kabisa hajazingatia na ili kukosti vipi?
Haya mambo ya digital.
Digital. Okay.
Yaani platform zake zote nitaka azimiliki yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Lakini anyway, huwezi jua vijana.
Wana mambo mengi.
Lakini nilitaka, ndio maana nimekwambia kwamba asingekuwa kama alivyo leo. Tangu mwanzoni kabisa. Unajua Nyago ana kibali cha kufanya muziki Tanzania. Unajua hilo?
Na FC sasa hivi ndo tunaweza kulifahamu hilo kabisa.
Mimi nimempeleka mpaka kwenye shirika kabisa la ile wanaita BASATA.
BASATA, okay?
Ana cheti cha BASATA.
Ana cheti cha BASATA. Kwa
Nimempeleka mimi tena nimekata mwenyewe kwa langu.
kumbe ni mtu mzito. Aisee, kumbe tuna mtu mzito hapa BASATA.
Anajulikana kabisa na BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania anajulikana.
Anatambulika kabisa. Linamfahamu.
Na maana anaweza akatoka hapa akaenda kupiga concert hata Kigoma, Dar es Salaam wapi bila shida.
Ndio.
Ana kibali kabisa.
Ana kibali kikubwa sana. Labda tutoke huku kwa swala zima la mafanikio yake na namna ambavyo umekuwa ukimpambania sana katika hayo yote.
Ndio.
Nasema tuseme tu asante kwa sababu baba yetu pia naye anajitahidi sana kumweka mwanetu vizuri na kumtuza vizuri. Tulikuwa na trip naye, tuliweza kusafiri tukaenda tukavuka ng'ambo, tukafika DRC, lakini tukarudi na mama.
Ndio.
Hii taarifa nafikiri uliweza kuipata.
Yaani nimepata.
Ulijisikiaje kama kijana ambaye ameamua kuchukua uamuzi mgumu kumleta mama?
Nahisi mimi ndo nimemshauri akamlete mama yake. Najua yule ni mzazi mwenzangu.
Yeah.
Na siwezi nikapenda hata siku moja aharibikiwe, unajua eh? Yule atabaki kuwa mama yao tu. Mimi ndo nilikuwa kwanza kumuona nikamwambia mama yako hali alionayo sijaipenda. Wewe unapata hela, una vijisenti vile unapata. Kama unapata vijisenti kidogo msaidie mama yako. Mimi ndo nilikuwa kwanza kabisa kumwambia na sio leo.
Ina muda mrefu.
Yaani ulikuwa ni ugomvi wangu siku nyingi na yeye. Niambia kama unapata hela, msaidie mama yako. Nikamwambia.
Wow. Kumbe
Mimi na mama yake hatuna ugomvi ule wa kiivo kama watu wanaofikiria, hapana.
watu wanadhani kwamba ni
Hapana. Mimi siwezi nikamtakia mabaya kama naye hawezi nitakia mabaya.
kwa kweli
Kwa hiyo nikiona kwamba kwake labda kuna hili, kuna mapungufu yake yoyote, hata akiwa na mume wake sijui nini, mimi sijali. Ili mradi tu amlee mama yake, amsaidie, haina shida.
haina shida. Na labda alivyokuja na wadogo zake wale, kuna chochote ambacho uliweza kumsaidia kiuchumi pia kumkwamua?
Wale ni ndugu zake. Unaelewa? Wale ni ndugu zake na ashakuwa mkubwa. Akihitaji kumsaidia msaada wangu nitampa. Lakini kwa kuwa bado anapambana na hapendi, ni mbishi kama mimi. Hapendi. Najua yule mbishi.
Mbishi sana.
Mbishi kama babake.
Labda unahisi yani kweli hapendi waga kufeli.
Hapendi kufeli.
Hivi unahisi katika tabia tano sawa ambazo amedhisi Nyago kutoka kwako ni zipi?
Yule amenilisi karibia 80%.
80 kabisa. Ubishi, upambanaji.
Mbishi, mpambanaji nini. Kwanza hapendi kuonekana maskini, hapendi kuonekana hana, ni kama hivyo hivyo na mimi.
Ya ni kweli.
Na katika maisha ukiwa hivyo, ukiwa na malengo, Kwamba mimi nitafanya 1 2 3 na mimi sitofeli na utaweza tu.
Na utaweza. Hiyo ni neno kubwa sana hiyo kwa watu ambao nani.
Utaweza. Lazima unajiamini.
Ni kweli. Labda si kama baba, tarehe 25 Disemba mwaka jana Nyago aliweza kuposti picha, lakini pia ilikuwa ni clip ambayo ilienda kwenye wimbo wake mmojawapo wa unaitwa Sola ya Mwana.
Ndio.
Wimbo ule kuna take ambayo alikuwa amevalia sidiria na beseni. Labda kama mzazi, hii picha uliipokeaje?
Ili kwa kweli sikuipenda. Sikuipenda na alivyoiposti nimwambia aitoe.
Naitwa kile kama alivyo mbishi tena.
Sikuipenda kwa kuwa ni mbishi basi, lakini sikuipenda.
Kwa kweli.
Na najua hawezi rudia tena kitu kama kile, maana nimemwambia sikupenda kabisa.
Maana watu wengi walimdefine tofauti kabisa.
Mimi mwenyewe nimedefine tofauti sana.
Kwa kweli.
Na nimemsema sana. Yaani inbox nimemsema sana. Ile sikuipenda. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukafanye kwa ajili ya ujana nini, lakini visikupeleke kule kwenye uhuni sana uonekane kama muhuni. Na vingine unatakiwa una nani?
Unajaribu kufanya ile utu na balance uone fulani.
Una balance ya. Unaangalia je, jamii itanionaje nini nini Una balance.
Ni kweli. Asante sana. Lakini pia tarehe 19 mwezi Julai mwaka jana kuna mambo fulani tuliwahi kufanya naye exclusive pia ndefu.
Ndio.
Akadai kwamba anampenda baba zaidi sana kuliko mama.
Yule ana haki ya kusema hivyo. Nimekwambia ananifanana tabia 80%. Si unajua yule akulelewa na mamake, amelelewa na baba, ni mtoto wa baba.
Ni kweli. Ni mtoto wa baba kabisa.
Lazima aseme hivyo.
Yeah. Wengi wetu tunazoea sana kuwapenda mama na sio baba. Labda hii kwake yeye uliweza kuimanage vipi kipindi unamkuza?
Hapana, mimi sijaimanage chochote kile. Mtoto mwenyewe ana usipite huko.
Yaani tuendelee tu. Yeah.
Usitana ule wa yule mimi.
Labda ya tuendelee tu mzee, haina shida.
Ndiyo.
Yeah, nafikiri ndugu mtazamaji unaweza kuona tupo nyumbani, na nyumbani kama unavyojua pilika pilika nyingi, watu wanapita hapa, mara anaweza kapita mbele ya kamera hadi nani elewa. So tupo kwenye exclusive interview na mzee wetu. Tuambia mambo mengi sana yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu na bado tunaendelea kwenda tunachimba taratibu taratibu. So makuzi yake yalikuwa ni ya baba, lakini watu wanadai kwamba mtoto akiwa anakulia upande mmoja, upande wa baba tu, upande wa mama, kuna namna fulani anaathirika kisaikolojia. Hii uli vipi kwa kweli?
Yule hawezi asili ya kisaikolojia. Unajua nyumba kweli watu wengi wanasema ni ya mama, lakini mimi sio muumini kwamba nyumba ni ya mama.
Kwa kweli.
Mimi ni muumini wa nyumba ni ya baba. Baba ndio mwenye maamuzi.
Ndio mwenye final kabisa.
Na ukiwa yani mtu mwingine asisingizie kwamba unajua mwanamke nini, hapana. Hawa walilelewa na mama yao bila kujua kwamba sio mama yao. Mpaka wamekuwa ndo wanajua kwamba kumbe sio mama yetu, mama yetu kwa sehemu fulani.
Okay.
Hilo ilikuwa hiyo.
Ndio akawa amechukua jukumu la kumtafuta. Wow.
Ernest, subiri, nipe dakika 5 bwana kutumia hapo.
Okay. Na labda kuna moja kati ya vitu ambavyo umesema kwamba Nyago amekurithi 90%.
Kama 90.
Kama 90. Tunakadiria 90.
Yeah.
Labda kipindi Nyago amekuwa ni mtu ambaye anaoa, ameoa, achukua jukumu la kuchukua mke wa kwanza, achukua mke wa pili, sasa hivi ana mzazi mwenzake. Hii situation wewe kwako ulipokeaje?
Unajua wakati anaanza mambo yake ya usanii, mimi kwanza sikuafikiana naye. Mwanzoni sikuafikiana naye. Nia yangu ilikuwa asome afike mbali.
Afike mbali.
Lakini alivyohamia upande wa pili, haina budi unakubali kama mzazi.
Hivi uliwahi kutamani awe mwanakwaya?
Hapana, mimi siwezi sijawahi kutamani mwanangu aimbe kwaya.
Aimbe kwaya. Kwa nini sasa namwambia Mungu lakini?
Sijawahi. Mimi nimepita huko, ndio maana najua mazuri na mabaya yaliyopo kwa kuwa nimepita huko.
Kwa kweli.
Mimi nimeimba.
Kwa hiyo kuweza kuwafikiana naye swala lake la usanii nini na nini.
La usanii nililipenda, ila kwanza nilitaka azingatie kwanza shule, elimu. Asome, akishamaliza ataendelea.
Kuna
Lakini alipobezi sana huko nikakubali.
nakubali, tukabidi ukubali. Ndio kama hao walivyosema kwamba mshikaji mbishi au si?
Yeah.
Labda katika yote sawa ambayo Nyago anafanya, mishemishe zake zote, anavyopambana na anavyo lifestyle yake yote kabisa. Labda ukipewa nafasi kwamba no, unajua video za YouTube zinaishi na zinakaa.
Yeah.
Kama awali tukio lake mpaka leo lipo, mpaka akilini mwa watu. Watu akilizungumzia akimuona Nyago, kuna watu mpaka sasa akimuona Nyago ana jamaa alivaaga beseni. Sasa labda kwa uhusia wa wajukuu zako pia na kwa uhusia kwake Nyago mwenyewe, unaweza kumshauri kitu gani?
Ndiyo.
Mambo angalau manne matano hivi.
Unajua uzuri wa Bahati baba yake ni mwelewa zaidi. Na ni mtu wa watu, mimi nina connection. Mimi ni mtu wa connection.
Kweli.
Masuala ya sanaa, sanaa iko tofauti sana na ya hasa sanaa hii ya uimbaji, sijui ya uigizaji. Iko tofauti sana na sanaa zingine za kuchonga vinyago za nini za nini, ni tofauti. Unajua anaambiwa ni msanii ni kioo cha jamii.
Kweli.
Sio mchonga vinyago ndio kioo cha jamii. Ni msanii, mwimbaji, msanii, mcheza sinema, hao ndio kioo cha jamii. Lakini mchonga vinyago naye pia ni msanii.
Ni mwana sanaa pia.
Mwimba nyimbo za asili ni sanaa.
Ndio.
Yaani yeye asiende huko. Na ajue kwamba hiki ninachokifanya mimi ni kioo cha jamii, kwa kuwa muda wote watu wananiona. Na kama muda wote wananiona, aangalie sasa, je, nikifanya hiki kinaendana na jamii? Au nikifanya hiki kitakuwa kituko mbele ya jamii? Akijua hilo, ina maana atakuwa amejitambua.
Atakuwa amejitambua.
Cha pili, ili naomba niliongee. Unajua sanaa na majukumu ni vitu viwili tofauti. Msanii ukishakuwa na majukumu mengi, utaanza kupoteza taaluma. Kwa hiyo wakati yeye anachukua majukumu ya nimeoa sijui nini, mimi nilipiga kelele sana. Nikamwambia unaua kipaji. Lakini nashukuru anapambana na yote kwa pamoja. Nashukuru anapambana na yote kwa pamoja, lakini mimi nitaka kwanza aende kwanza hivyo. Kwa kuwa mazuri anakuja baadaye. Lakini kwa kuwa ameshaamua, tumuombe Mungu.
Labda kwa haraka sana pia ili tuweze kufunga kipindi, uhusia wako labda kwa vijana wanaomzunguka Nyago, maana Nyago ni mtu ambaye ana jamii kubwa sana.
Ndiyo.
Hawezi akasafiri mwenyewe, lazima asafiri na kijiji chake.
Ndiyo.
Hapa tunamwamini sana katika hilo swala kwamba Nyago akitaka atoke hapa afike Makere, hata kama shooting ni teki moja ya kwake tu, utamwona paka, utamwona Zoo, utamwona nani, yaani utakuta crew yake nzima pale.
Hao wengine labda nawajua sura, siwajue nani.
Ya, wanafika hapa nafikiri.
Wanaitwa paka.
Kuna mtu anaitwa Paka, yeye tunamzoea kwa jina la Young Ruler, Paka, Paka, Paka.
Young Ruler hivi ni ile dogo mwenye Madrid hivi.
Ndio, yes.
Yule namfahamu. Sawa.
Amekuwa ni mshauri mkubwa sana kwa Nyago.
Ashawahi kukaa nyumbani pale Dar es Salaam. Unajua mimi ni muumini sana wa mtu unaweza jambo lako bila hata kulewa. Sijui unaelewa ninakoelekea.
Ndio baba.
Yaani ukitaka kufanya jambo lako, mimi ni muumini sana kwamba mtu anaweza kalifanya bila hata kulewa. Ukiamua unaamua na unafanya. Ushauri wangu kwa vijana, mihadarati waachane nayo.
Achana mihadarati. Inawakosti sana.
Sana.
Na labda Nyago
Unajua unaweza ukawake tu kwa ajili ya kipaji kikakupeleka pabaya. Kaambia vuta msuba sijui nini ndio itakusaidia nini na nini, kumbe anakupeleka.
kuroga sana.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Hii ni ushaona hapa vijana tu.
Kweli.
Unaelewa?
Vijana wa noti kabisa.
Hii wanoti. Hakuna uchawi. Uchawi haupo ili wewe ufanikiwe. Hakuna uchawi. Ni jitihada zako wewe ndo uchawi. Sio unaelewa vizuri?
Na bidii pia ikiwemo.
Ndio unasema bidii. Bidii yako tu, ile jitihada zako wewe unavyojituma, unafanya nini, ule ndo uchawi wako. Na ufanye kitu, sorry. Ufanye kitu kilicho bora. Sio bora kitu alafu unaenda kwa mganga, sasa mganga ndo aongezee. Huwezi fanikiwa. Na maisha ukiwa muumini wa mganga, ina maana wewe una mimi huwa nasema kwamba akili yako wewe mwenzako anaishikilia mkononi 60%.
60, okay.
40 ndio ile ya kwako. Mganga anasili kwamba wewe kila chochote utakachokifanya wewe, kifanikiwa kidogo anakuambia ile dawa yangu ndio imeshika. Siku ukifeli anakuambia umekosea masharti.
Umekosea masharti.
Unaelewa?
Ndio.
Ukifanikiwa dawa imeshika.
Damage.
Ukikosea umekosea masharti.
Kosea masharti.
Alafu la pili, na yeye si binadamu.
Yes.
Si ana mwanae. Si ana wajukuu.
Kabisa.
Sawa? Hivi mwenye hataki mwanae afanikiwe nani?
Si kila binadamu anataka mwanae afanikiwe.
Kuna mtu asema kila mtu anaumwa mafanikio.
Sasa wewe kama una dawa ya mafanikio, kwa nini usimpe mwanao? Kwa nini usimpe mjukuu wako? Batu vilema. Batu vilema.
Shout out sana kwa wewe ambao pamoja nasi. Nafikiri ni ushauri tosha kwa hii kijana mpambanaji unayepambana. Epuka sana uchawi, bidii, juhudi, akili, bunifu, focus, mambo yanakwenda kabisa.
Bas.
Na hisi ndo ambacho kimekufikisha wewe kwenye mafanikio.
Mimi sijui kuloga.
Ni bidii, juhudi, pambana sana.
Unasikia? Yaani bora mtu aseme yule ni mchawi. Tayari si umeshafanikiwa? Maana kila aliyefanikiwa ni lazima watu watajaji. Yule amepata mara kuzimu, mara sijui Freemason, mara nini. Hivyo vyote havipo. Hiyo kuzimu haipo. Hiyo Freemason yenyewe haipo. Lakini hakuna mafanikio yenye yanakuja kwa njia hizo.
Kwa kweli.
Mafanikio ni jitihada zako na akili zako wewe. Uzitulize, upambane, ndio mafanikio. Lakini mtu asikudanganye kwamba tutaenda pale kwa yule mganga ndo atatupa. Hapana.
Mimi nahisi mzee anaweza akawa na somo kubwa sana.
Na mganga ili lingine nakupa. Mganga lingine akiona kwamba ameshakula hela yako na hakufanikiwa kufanya chochote, anakupa sharti ambalo litakuwa ni ngumu zaidi kwako.
Katika yote.
Ndio yale unayoona mauaji ya kina maalbino ya nani na nani. Sio kwamba ukiwa na mfupa albino ndio unafanikiwa, hamna. Ila tu mganga akampa mtu masharti magumu ili wewe utakapokwenda kumuua albino kichwa kidole, serikali atakukamata, atakusweka jela, wewe hutomfuatilia tena mganga. Ina maana amejisave tayari yeye.
Utakuwa
Kwa hiyo ndio unapewa masharti magumu. Kuna mara unaambiwa nenda katoe kichwa makaburini sijui nini. Anakupa masharti magumu kwa kuwa anajua utashindwa. Ukishindwa kwambia umeshindwa. Yes, hela tayari ameshachukua ameweka mfukoni. Basi ndio hilo.
Kuna kitu ambacho watu huwa waamini kwa Nyago. Kuna kipindi niliwahi kumhoji Nyago, kamuuliza unatumia mihadarati, akasema mimi situmii mihadarati. Lakini tukamuuliza why ukiwa kwenye stage unakuwa ni mtu ambaye una vibika like kama mtu ambaye ametumia kitu ili kujiboost, kuondoa aibu nini na nini. Alitujibu hapana. Hili na ukweli, maana wewe ni mzazi wake na unaelewa alivyokuwa na alivyokuwa na anavyoendelea, makuzi yake yote unaelewa.
Mimi ni muumini wa ukweli. Mimi babake sijawahi kutumia bangi. Sijawahi kutumia, yani kilevi ninachotumia mimi ni pombe ya kawaida. Yeye tangu utotoni hajawahi kugusa chochote kile. Na mimi hicho naamini. Hajawahi kugusa. Mimi sinakaa vijiwe, mimi na kwa mimi ni mtu wa connection, najua huyu anavuta huyu havuti.
Huyu avute hapo.
Mimi nikikuangalia usoni najua huyu mvutaji.
Mtaji.
Mimi nakaa na watu, najua mvutaji nani, mlevi nani, kila kitu namjua. Huyu alewe chochote.
Yaani
Ila ile nililokuambia kwamba yani mimi ni muumini kwamba nikitaka kufanya kitu changu, yani nakifanya na akili zangu zote na nguvu zangu zote, yani nimefocus kila kitu nimewekeza pale. Lazima unione kama nimelewa, lazima unione kama labda ndo nimepandisha mashetani, lazima yani utanijaji kwa aina tofauti tofauti.
kwa namna unavyo. Okay. Mimi niseme sina la ziada. Mzee ana somo kubwa ndani yake, ni kama ninaliona vile la kufunza vijana mafanikio. Unajua wazazi kama na hawa kuwapata ni gumu sana. Mzazi ambaye anamuelewa mwanae, mzazi ambaye anajua kwamba sasa hivi natakiwa nifanye hiki na hiki na hiki, lakini pia ile juhudi yake mwenyewe anaielekeza kwa mtoto wake na sio kumwaminisha vitu vingine. Ni swala ambalo ni la kujivunia mno sana. La kwanza umesikia kwamba kijana mwenzangu achana mihadarati. Labda ulikuwa uelewi neno mihadarati. Tunamaanisha mihadarati ni madawa kulevya, lakini pia mihadarati ni yale hadi tuzungumzie shisha nini mara vitu vingi vingi vile ambavyo vinakuletea ulevi.
Yote.
Achana navyo, vinakupoteza sana. Lakini pia labda baba, kwa kufunga kabisa kipindi chetu, una lipi la kuambia watazamaji wetu wa Alobo Vibes TV, lakini pia na kwa wale ambao wanakutazama, lakini pia kwa ndugu jamaa na marafiki zako?
Mimi la kuambia tu ni kwamba mtu kujiamini tu basi. Yaani uamini kile unachokifanya. Ukikiamini tu na ukiamini kwamba Mungu yupo atakupa basi. Lakini kwanza wewe jitihada zako ndo Mungu atakuja. Usifanye kwamba nimefanya hivi nitaenda kuongezea na kwa mganga, huwezi fanikiwa. Najua nimeshaliongea hilo.
Nika
Huwezi fanikiwa. Yaani mimi la kuambia tu ujumbe wangu ni kwamba mtu ufocus na unachokifanya. Na ujiamini, najua nafanya nini. Basi ukijiamini hivyo basi una nani? Sawa, hata zangu wananijua. Mimi nilikuwa nacheza kwenye makwaya kwaya, nilikuwa nacheza sana maigizo haya.
maigizo, okay.
Mimi nikiigiza kila mtu atahitaji mimi tena nirudie niigize.
Na maana nikishatuma kitu fanya hiki hivyo hivyo, una focus hivyo hivyo.
Siri yake kubwa mle ndani nini?
Hiyo hiyo niliyokuambia tu. Nikisha focus kwa kitu najiamini kwamba naweza. Unajua kila kitu ukijiamini kwamba naweza, basi unaweza. Lakini ukiwa unaona, yani unaingia kwa mguu upande kwamba hapa kweli nitaweza, nitafanikiwa. Hivyo hivyo ndio umeshafeli. Ukiamua kwamba kile nakifanya, nenda na miguu yote moja kwa moja. Ila ukisema ngoja nijaribu na mimi, si wenzangu wanajaribu na mimi nijaribu, hapo tayari umeshafeli, na maana unaenda na wasiwasi. Na ukienda na wasiwasi, jambo lolote lile, ukienda na wasiwasi unafeli. Huwezi fanikiwa.
Kwa lazima kuwasha baruti moja kwa moja.
Ukiwasha baruti umewasha. Kwani risasi ukishaliingiza kwenye chemba linaenda wapi?
Ali moja kwa moja mpaka kwenye target.
Sina nyooka tu moja kwa moja. Ndio hivyo.
Ya, ni kweli sana. Asante sana kwa ambao ulikuwa pamoja nasi. Chaupole ananiambia dakika zetu kwamba zimefikia ukomo, lakini usijali, vipindi kama na hivi utavipata hapa Alobo Vibe TV, lakini pia nyuma ya kamera ni Chaupole kama kawaida. Anaendelea kutusababisha tunang'aa na kupendeza kama hivi, setup zote yeye ndo anasimamia. Na leo nilikuwa na exclusive interview na baba yetu. Umesikia mengi sana kuhusu Nyagoman, lakini pia hujasikia kuhusu Alain. Leo tumemzungumzia Nyagoman, lakini ndani yake ukichambua vizuri mle tumemzungumzia Alain mle katikati. So tukutanane baadaye kwa vipindi vingine vinavyokuja. Stay tuned, subscribe Mwanamboka_255. Shout out kwako. Bye bye.